Tumeona sasa tusonge mbele kama alivyosema msemaji wa TFF kwamba baada ya kocha kukutana na wachezaji na kukubaliana mambo ya kimsingi, na mimi nimezungumza na wachezaji nao hawana kinyongo, na uongozi mzima wa Simba hauna kinyongo. Kwa hiyo tunaomba tu Watanzania hususan washabiki wa Simba wasiweke kinyongo katika jambo la nchi yao. Hili ni jambo la nchi yetu wote. Tukishinda tumeshinda Watanzania, tukifungwa tumefungwa Tanzania. Kwa hiyo priority kwa maana ya kipaumbele ni Tanzania, priority kwa maana ya kipaumbele ni Taifa Stars. Tunasonga mbele, tunaamini wachezaji wetu, Mungu akiwapa uzima, majaliwa na performance nzuri, kocha atawaita tena timu ya taifa kama alivyosema Clifford, na ni kwa sababu tu tayari alishaita wachezaji wengine, ilikuwa si busara kuwaondoa wale ambao washaripoti. Kwa hiyo ni sisi tumeridhia, tumeona tusonge mbele. Tunawaomba, narudia, nawaomba, nawaomba na wasihi sana Watanzania na hasa washabiki wa klabu yetu ya Simba, tusonge mbele. Inapokuja nchi, jambo la kitaifa, inapokuja suala la nchi, interest zetu binafsi tuziweke kando, tujue sisi wote tunataka kuipigania taifa letu.
Na kimsingi jambo hili limefungwa. Katika mechi dhidi ya Uganda wachezaji hawa hawataweza kuungana na kikosi, lakini mwalimu ameridhia na tumekubaliana kwamba kama wataonyesha performance katika mechi zijazo basi wanaweza wakaitwa kikosini. Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa kinatembea kwamba wachezaji hawa ndio basi tena Taifa Stars na vitu kama hivyo, hilo jambo halipo, isipokuwa hawatakuwepo tu kwenye mchezo dhidi ya Uganda.